Niwakaribishe sana siku ya leo, siku ya tarehe 20 ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya na ambavyo inaenda inapendeza. Sasa tukielekea usiku wa kupendeza wake Rafikiel. Wakina mama mpo? Wakina mama ni taifa kubwa. Wakina mama mpo? Kama una amani siku ya leo, piga kigelegele huku unapunga mkono hewani namna hiyo. Yes, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunayo furaha kubwa sana familia hii ya Mtambo ambao wameweza kutualika siku ya leo ili tuweze kusherekea usiku malizao, usiku wa kupendeza, usiku wake Rafikiel. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kuweni na amani. Karibuni sana. Hebu muulize jirani yako, una amani wewe? Kama hajakujibu jiulize mara mbili kwa nini hakujibu. Muulize tena, una amani wewe? Yes, mwambie umependeza sana, sema tu nguo imekubana. Twende kazi GJG. Kaka, hongera sana. Tutatamani kukufahamu baada ya rafiki yetu, dada yetu Rafikiel kuwa amekutambulisha kwako. Mimi nimeoa na nimeoa Upaleni, mimi ni Msukuma, na ndio maana Rafikiel nimezoea kumuita shemeji. Nimemuoa rafiki yake kabisa, umeona eh? Anaitwa Ana, ndio maana nimezoea kumuita shemeji. Kwa hiyo nikuombe ututambulishie jemedari, mwamba, ubavu wako na maneno mengine mengi hatuwezi kuyajua aliyepo pembeni, alafu baada ya hapo urudishe maiki kwangu. Karibu sana.
Aliyekuwa mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Mr. Mbonea Mkilamwene Nzava.
Siku mimi ninaoa, mke wangu aliniuliza haya maswali na rafiki yake ambaye ni mke wangu akatamani sana na wewe leo hii niweze kukuuliza, maana MC wangu aliniuliza na nikayajibu. Hiyo siku mimi nilikuwa natetemeka na ni MC kila siku, huwezi amini. Ni mwaka jana tu mwezi wa 6, japo huwezi amini tuna watoto wawili, yote ni mipango ya Mungu. Kweli hata baba ni shahidi. Tuna watoto wawili, Mungu mwenyewe anajua ilikuwaje, sisi wenyewe hatujui. Swali la kwanza ambalo niliulizwa, unawaahidi nini wazazi wa binti huyu, ukizingatia binti ni wa kike peke yake? Kati ya wale nitawaita baadaye utawaona. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo shemeji yako mke wangu mimi akapenda aweze kutambua, akasema anatamani sana uweze kusema sifa tatu za kipekee ambazo zilikufanya umtofautishe na wanawake wengine wote duniani huko, ukamua utue hapa kwa binti mweupe Rafikiel. Wow. Karibu sana kaka. Amazing. Kazi kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nianze na swali la kwanza. Nipende kuahidi wazazi wa mke wangu mtarajiwa Rafikiel Mtambo kwamba ule upendo waliomuonyesha wao tangu akiwa mtoto mpaka sasa hivi, basi mimi nitauendeleza kuanzia hapa hadi hapo Mungu atakapotujalia. Hili swali la pili nitakupa sifa moja tu, zingine inabidi nibaki nazo mwenyewe. Sifa moja kuu ambayo ilisababisha nikamtofautisha Rafikiel na wanawake wengine ni kwa sababu ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Ila sifa zingine naomba nibaki nazo.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Kwa kweli mpigieni makofi binti huyu mwenye hofu ya Mungu. Na kweli ana hofu ya Mungu. Ya, sio mtu anasema tu wewe nimempenda kwa sababu ana vikundi vingi vya vikoba wewe. Maana Mungu awabariki sana baba pamoja na wadogo zake wa kiume, nadhani ni wadogo wa kaka. Ni kaka wadogo? Wa kaka, sisi tunasema tu kaka kule Usukumani. Baba na kaka na mama ninawaomba wote hapa tafadhali. Kwa kweli kwa namna ya kipekee sana, watu wengi wanasema kwamba rafiki wa baba ni mtoto wa kike, wa kiume pia ni warafiki, lakini sisi kwetu kule Usukumani, yani babangu mimi ulikuwa ukitaka kumuomba kitu, we mtume tu dada yetu. Na dada yetu alipoolewa babangu alilia sana. Alafu mimi siku ninaoa babangu ananiambia basi uende ukakae na mke wako kwa amani na usije ovyo ovyo nyumbani. Niwashukuru sana baba, naomba sasa uongee maneno mazuri alafu kisha umkabidhi moja kwa moja sasa binti yako. Shangazi wenye sanduku tujiandae. Karibu sana babangu.
Awali ya yote namshukuru Mungu kutufikisha katika kipindi hiki. Palipo Mungu hakuna kinachoshindikana. Usije ukaenda kule ukasema una baba mmoja, una baba wawili na mama wawili. Usije ukatutofautisha. Kauli yangu kubwa ninayosema kwako rafiki, kauli ya kusema changu labda ishie leo hapa mbele za watu wako. Utakuwa na maisha mazuri sana na mmeo na wakwe zako endapo utatumia neno la chetu. Chetu kitajenga. Ukishasema tu changu, unaanza kwenda nje ya taratibu za kimungu ambao unamwamini. Mungu na watangulie na walinde katika maisha yenu ya ndoa. Hebu vumilianeni, lakini mtangulize Mwenyezi Mungu wakati wote. Asante.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Haya, asante. Nikushukuru sana. Sasa niombe kaka wote wawili shikeni mkono wa kulia kabisa wa shemeji yetu hapo. Tushike mkono wa kulia wa shemeji yetu. Haya, nikuombe sasa dada yangu sasa sogea hapo pia. Sasa tuonyeshe kama vile ishara kaka wanakwambia dada, tunakutakia kila la heri na kaka yetu tunakukaribisha katika familia. Naomba tushangilie kwa makofi mengi na vigelegele jamani. Yes. Asante sana. Mungu awabariki sana. Haya, asante. Niombe sasa wazazi wangu turudi tukakae. Nashukuru sana. Baba, Mungu akubariki kwa maneno ya busara kwa kweli. Nimeyapenda sana. Karibu. Niombe nafasi hii sasa nikupe wakati unamkaribisha mmeo mtarajiwa, na mimi nitakuwa nimekipata. Karibu.
Karibu nyumbani. Sikuji. Naomba nikupe zawadi ndogo lakini kubwa. Kitu nilichokipenda kutoka kwako ni hofu ya Mungu. Naomba nikupatie Biblia. Ndoa yetu ikaongozwe na Mungu. Usiku naomba nikuachie fungu Ayubu 22 mstari wa 21. Inasema mjue sana Mungu.